Hata kwenye mitandao ilikuwa kwamba wewe anakupinga kwamba yule mtoto sio wa kwake, na wewe ukawa kama unamsupport hivi.
Hapana. Tangu mwanzo nilikuwa nipo pamoja, niliwaambia kwamba yeye kwa kuwa ana kinachombabaisha ni ujana, mimi yule mtoto nitakuwa naye, nitaishi naye, nitamlea mwanzo mwisho, hata kama yeye hamtaki. Alifikia hatua kuniambia kwamba yule mtoto baba akitaka kumlea mwache amlee, lakini mimi simtambui kama ni mtoto wangu. Nikamwambia mimi namlea, namtambua kama ni mjukuu wangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu ametusaidia, yule mtoto sasa hivi ameshakuwa mkubwa na ameshaanza nasal. Sasa yeye imefikia hatua hii, nilipata taarifa tu hapa katikati, nikaambiwa kwamba yule bwana amerudisha mahusiano sijui na yule mke wake wa awali. Sasa sijui vipi, nikawa napata romance tu, habari hizi na zile huko.
Bi mkubwa, kwani hajakuletea mashtaka labda kwamba mtoto wako labda anamsaliti?
Ukweli yeye hajafika kwangu rasmi, nasikia tu kupitia kwa watu wengine. Nimeshawahi kuonana na watoto wake, wakaanza kunishtumu mimi pamoja na mtoto wangu kwamba tuna kampeni ya kumsaliti mama yao, watoto wa yule binti wa yule mama. Nikawaambia haya mambo sijui yanatokea wapi. Mimi sio Shein, mgomvi wenu ni Shein. Shein ndiye aliyempoint yule mwanamke, yule mama yenu. Wakakubaliana sijui mambo yao na nini na kila kitu. Mimi ni msikilizaji tu. Swala la Shein akiniambia kwamba yeye, nikamwambia mimi namsupport mwanangu bega kwa bega katika swala la kufunga naye ndoa, na kama yametokea haya mambo yaliyojitokeza mnayedai ninyi, mimi siyajui. Jaribuni kukaa na Shein.
Ila tuongee tu kibinafsi. Umefurahia mzee huu mzozo, huu mgogoro, kuto kufungika ndoa hapa?
Mimi nikisema nimefurahia nitaharibu mzee mwenye busara, ni kwa sababu mimi ni hekima. Ni sawasawa na kuniambia bwana, hey, bwana watu wale wawili wanandoa wale wanagombana, wewe unaonaje? Ni bora amwache bwana. Bwana uwe na mtoto wako umemuoza au umemuolea, eh? Wanagombana na mumewe, sema ondoka kule kwa mume bwana, achana naye bwana, asikusumbue bwana, rudi nyumbani. Kwa kweli utakuwa mzee ambaye hauna busara, hauna hekima. Unanielewa eh? Si vizuri. Wewe unachotakiwa kama mzee, unatakiwa utafute tatizo ni nini. Mwanao anaposema kwamba mume simtaki, jaribu kumwita baba mkwe wako aje, mkae mzungumze tatizo liko wapi. Kama ni mtoto wako wa kiume, jaribu kumwita yule mama ambaye ni mkwe wako, mkae mzungumze, muulize mama tatizo liko wapi. Sasa mzee, mzazi, unajua sisi watu wazima tunategemea, watu wengi wanategemea busara, hekima.
Na yule bibi ni mtu mzima sana, ana busara ina maana.
Mimi nilimwambia yule mama, nilipigia simu kwamba nasikia hili na hili, lakini wewe rasmi ni kama wewe mwenyewe hujafika mezani kwangu, tukaja kukaa tukazungumza, tatizo liko wapi?
Tatizo kwamba mnatetea ulaji labda.
Hapana, hapana. Mimi hela ya kubadilisha mboga bwana ninayo. Ninayo, nawaambia siku zote hizi. Hela ya kubadilisha mboga ninayo. Siwezi kuuza utu wangu kwa sababu ya thamani ndogo ya shilingi ya kidunia.
Mzee, mimi nafahamu kwa mwanzo jinsi ulivyokuwa unapinga hii ndoa na sasa hivi kinachoendelea, moyo wako una furaha, moyo wako uko na amani sasa hivi.
Sisemi kwamba nina furaha ya moja kwa moja, hapana. Mimi ni mzazi. Mimi ni mzazi. Nikisema kwamba walimwengu watakuja sema kwamba mzee anamsupport, yupo, mzee anachangia kuvunjika uvunjifu wa ile ndoa ya mwanawe na yule mama. Watu watakuja kunielewa kwamba sina busara kama mzazi, kama mzee. Bwana, Sitaki kuingia moja kwa moja huko, bali tunachosema kwamba mama nilimpa fursa. Huyu mama huyu nilimpa fursa kwa maana kwamba nilimwita aje nyumbani tukae tu discuss kuhusu swala zima la mtafaruku uliojitokeza hivi karibuni, tujaribu kuweka sawa. Lakini yule mama bila juhudi zangu kwa kweli naweza kusema kwamba zimegonga mwamba, bila mafanikio. Hataki kuja, anapokuja kama hataki kuja, na mimi nimemwacha kama alivyo. Lakini kwa namna moja au nyingine, nataka kuambia kwa namna moja au nyingine nimefarijika Shein kurudi kwa mkewe. Nimepata taarifa hizi kwamba amerudia kwa mkewe, na nimepata taarifa kwamba
Hajarudi, ila huwa anaenda anamtembelea, anampa mahitaji, na amekiri kabisa kwamba yule mwanamke alishawahi kuwa naye kwenye mahusiano, lakini anasema hajawahi kufunga naye ndoa. Lakini wewe ushasema.
hapana, huyu mtoto ndio maana nasema kwamba huyu mtoto sijui ana matatizo gani, kakorogwa na nini, sielewi. Tena ananikera sana, ananikera kusema ukweli. Yule mwanamke mwanangu Shein amekorogwa na yule mwanamke. Maana yake anajichanganya changanya. Sasa hii masuala ya kujichanganya changanya inafikia hatua hata mimi nakosa kumuelewa. Sasa yule mwanamke wa awali ni mkewe wa ndoa, sio mwanamke tu wa vichochoro chochoroni, ni mkewe wa ndoa ambaye ndiye tumezaa naye kama nilivyokujulisha kwamba tumezaa naye mtoto mmoja wa kike, na hivi sasa ameshaanza nasari. Sasa yeye kama anajichanganya changanya mara hivi, kesho utamsikia hili. Mimi sitaki nichezewe na akili.
Na talaka vipi amempa?
Taraka hajampa bado mkewe, taraka hajampa na bado ni mkewe.
Basi kuna kitu hapa.
Mimi nasema hivi, swala hili safari hii siwezi kufanya masiara. Kama anamhitaji, namhitaji nionane naye, najaribu juzi jana nimejaribu kuwasiliana naye kwa njia ya simu ili aje tukae tuzungumze masuala haya, lakini bahati mbaya ni kwamba huyu bwana hajaitikia mwito wangu. Mara tu atakapofika nyumbani itanibidi nikae naye anieleze jambo moja tu, kwamba amerudi kwa mkewe au la, anataka kumrejea yule mama au vipi, anieleze jambo moja tu ili nisisumbue sumbulie, kwa sababu vyombo watu wa media mara kwa mara huwa wanakuja kuniuliza maswali mbalimbali. Sasa huwa mara nyingi sana naona usumbufu kwangu mimi. Sasa asinichezee akili zangu, mimi ni mtu mzima, yeye na mimi nani kaanza kuona jua? Mimi ndio nilianza jua, kuliona jua mpaka nafikia hatua ya kumuoa mama yake, nazaa watoto. Sasa yeye asinichezee akili. Ndiyo maana namwambia kama mtamuona huko mitaani, mwambieni baba yako anakuhitaji kwa haraka sana afike nyumbani ili niweze kukaa naye kuzungumza kati ya
Yeye anaonekana bado anampenda yule bibi, anamwomba msamaha kwa sababu bibi ndo anaonekana kama amefunga hivi kufuli.
Sasa hilo ni juu yake, mwamuzi ni yeye, ila mimi ninachotaka aje anipe majibu yaliyokuwa sahihi kati ya huyu mama mkewe wa ndoa ama huyu mama anamhitaji kufunga naye ndoa.
Baba, nahisi wewe kuna kitu unakifahamu, kwa sababu haiwezekani mtoto wako hajatoa talaka kwa yule mwanamke, halafu bado anataka kumuoa mwanamke mwingine. Ina maana bado anampenda huyu mwanamke, hahitaji aolewe na mtu mwingine.
Rudia swali lako, nataka
Nasema hivi, huenda labda kuna kitu wewe unakifahamu, kwa sababu haiwezekani mtoto wako asimpe talaka yule mwanamke, mke wake. Huenda labda hampi talaka kwa sababu labda anataka yule mwanamke asiolewe na mwanaume mwingine, habaki naye yeye tu. Alafu huku akishamaliza kuchukua vyake vitu ambavyo alikuwa anavitaka, mawazo yake, harudi tena kwa mke wake, kama tunavyoona sasa.
mimi nafikiri unajua vijana wa sasa hivi wana mambo mengi sana. Kama nilivyokuambia yule mwanamke ana pesa, ana pesa. Na kama ana pesa nasema hivi, ukweli usiofichika. Shein anatafuta maslahi kwa yule mama.
Leo ndo nafunguka mzee.
Shein anatafuta maslahi, lakini mapenzi ya kweli na ya dhati kwa yule mama hayapo. Ukweli huo, mapenzi ya dhati na ya ukweli kabisa hayapo kwa yule mama. Anapoteza time tu ili apate kile ambacho anachokihitaji.
Zaidi kaweka maslahi mbele, sio mapenzi kwa yule mama. Lakini huyu mkewe bado anampenda,
Hawezi kumpa talaka.
hawezi kumpa talaka, kwa sababu kama angekuwa ampendi angetoa maamuzi sahihi ya kumpa talaka, kisha akamwambia rudi nyumbani. Na yule mama muda wote anakuja nyumbani.
Pamoto hapa.
Sasa mimi ninachokataa ni kuniumbisha yumbisha, na ndio maana nataka kuja aje nyumbani nimuulize msimamo wake uko vipi.
Haya,
Anataka kumuoa yule bibi mtu mzima, anieleze, nitamsupport. Anataka kurudi kwa mke wake, atangaze rasmi ni kwamba mimi nimerejea.
alishabadilisha dini.
Hata anaweza kusilimu akarudi katika dini. Ile sio tatizo.
Sasa mbona ni mtu ambaye hakuyumba yumba?
Tatizo ni tamaa. Vijana wa sasa hivi mmependa sana kulelewelewa kitonga, hii maisha kitonga kitonga. Lakini ajabu, mtoto nimemsomesha, amekwenda elimu ya juu, amefanya, alikuwa anafanya biashara zake, sijui tatizo linalomsumbua, sijui ni tatizo gani.
Labda uvivu.
Labda naweza nikasema hivyo. Labda huenda
Kwa mfano vitu vyote sasa kavichukua, vitu ambavyo labda mumechukua chukua mumevivuna kutoka kwa yule mama bibi. Ehe, itakuwaje kwenye maisha yenu sasa?
swala la
Maisha ya kijana wako, kwa sababu wewe kwako tayari una misingi yako kama baba.
mimi na misingi yangu, yeye naamini hii ndani ya miaka miwili walioishi na yule mama mtu mzima, endapo kama kuna kitu walichovuna mali, labda wamenunua, kama wamenunua mashamba, wamejenga nyumba, kama wamenunua gari, hilo ni swala la kwake yeye na mwenzake, watakaa waelewane, watagawana mali, watagawana. Mimi nasema watagawana. Wazo langu, kama atataka kuja kutaka ushauri kwangu, agawane, wagawane, yeye kisha kila mmoja achukue chake, yeye kisha arudi nyumbani.
Kwa sababu wamezivuna wote mali.
Wamevuna wote mali, kwa sababu amemtumia sana, amemtumia sana kwenda sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nasema kwamba ushauri wangu kwamba wagawane zile mali, kila mmoja ashike time.
Pamoto hapo.
Endapo kama amefikia maamuzi ya kwamba hamtaki yule mwanamke, basi kama atataka ushauri kutoka kwangu, mlango uko wazi.
Wewe unahisi ni ushauri mzuri mzee wangu kwamba mali wagawane kutokana na wameishi muda mrefu na kijana wako ametumiwa kwenye ile familia ya bibi miaka 6.
Miaka miwili sio kidogo. Miaka miwili sio kidogo. Alikuwa anamtuma yule mwanamke, ni mfanya biashara, anamtuma mara aende mikoani huko alete huku biashara sijui nini, anakwenda kuchukua. Mimi kama atakuja Shaheen, nitawashauri kwamba wagawane ile mali, kila mmoja achukue haki yake, haki zake, ili maisha yaendelee, kwa sababu alikuwa anamtumia, anakwenda mikoani huko, anakwenda kuchukua mchele, ngano, mahindi na nafaka mbalimbali. Yule mama ana vinu ya kusagia nafaka hizi. Kwa hiyo alhamdulillah, nasema kwamba amemtumia, na kama amemtumia, mimi ningeshauri kwamba wagawane. Kama amefikia maamuzi ya kwamba yeye sasa yule mama hamtaki, anamrejea mkewe, basi afanye hivyo, kwa maoni yangu
Ehe, kwa hiyo mzee unasema wagawane kwa sababu kijana wako ametumiwa na akatumiwa kwa namna nyingi tu, si ndio hivyo?
sana sana.
Licha ya kazi, hata kwenye mahusiano pia akatumiwa.
Kwenye mahusiano, unajua siku zote hawa kina mama watu wazima hawa, nakupa siri moja, wakipata vijana, wakipata kijana wanasikia raha sana, wanasikia starehe sana. Na si mwanamke tu, hata mimi mtu mzima hapa, si mwanaume, mimi ni mtu mzima, lakini nikipata kijana binti Unasikia habari nyingine, unaweza ukasema yule mzee amerogwa nini? Maana yake starehe yake inakuwa ni aina yake, utafikiri labda umezaliwa leo. Sasa usipokuwa makini ndio utaanza, kama ulikuwa na mashamba huko Mkuranga, kama ulikuwa na mashamba sijui Kazimzumbwi, kama ulikuwa na nyumba sijui huko Mbezi, unaanza kutangaza shamba lile kule, twende nikakupe. Unakwenda kumkabidhi na hati ya lile shamba. Usipokuwa makini, unatakiwa uwe makini sana. Kutokana na nini? Unakuwa kama vile ndio kwanza kama vile una barehe, unaanza penzi lake. Ndivyo inavyokuwa. Yeah.
Kwa hiyo ina maana kijana wako alikuwa anamfanya yule mzee awe kama binti mdogo, kwa sababu hata mwenyewe mwanzo yule bibi alikuwa anasema anajiona kama binti wa miaka 18.
Yeah, ndio inavyokuwa, ndivyo inavyokuwa, kwa sababu damu si changa ile. Damu changa ikienda kwa yule bibie, basi yule bibie ana mambo yake, anasikia kwamba yes, nilikuwa wapi, si nimechelewa mimi kuwa naye huyu. Nimechelewa kuwa naye huyu muda wote, sijui alikuwa wapi. Starehe ndio hii, na ndivyo ilivyo. Sasa usipokuwa makini ndio hayo sasa. Unaweza ukasema kwamba mimi nimerogwa, kumbe mambo tu. Mambo tu ya mapenzi ya kimapenzi. Ndivyo inavyokuwa.
Haya bwana, una ushauri gani sasa hivi kwa watu labda ambao wanaona kabisa kwamba labda wanahisi kama nyie mlikuwa kuna vitu ambavyo mmefuata kwa yule bibi kwenye ile familia?
Mimi nasema kwamba yote kwa yote, kweli yule mama alhamdulillah mambo yake ni mazuri, lakini ili swali kusema kweli ungemgeukia labda Shein mwenyewe, ungejaribu kumtafuta Shein akazungumza, kwa sababu mimi binafsi sifaidiki kutokana na kile ambacho walicho yale mafanikio yao. Mimi sifaidiki chochote zaidi ya mtoto wangu, labda pengine sana sana akija baba, hela ya chakula hiki hapa naacha kwa wewe mzee. Sasa akitoa hela ya chakula kinipa mimi, ni wajibu wake, kwa sababu si anatunza wazee wake, na mtoto ni wajibu wake kutunza wazazi. Kwa hiyo mimi huwa nampa mama Sheni, naambia bwana, yeye hela hiyo katoa mwanao, angalia familia hapa. Sasa nasema hivi, kama Sheni anaona kwamba ili swali ilikuwa ni vizuri, ungemuuliza yeye. Maana kama ni maslahi anayejua yeye kutoka kwa huyu mwanamke, mimi siyajui, ila ninachosema kwamba kama msisitizieni, mimi nasisitiza kwamba hata ninyi mwambieni, mkimwona Sheni aje nyumbani, aje kunieleza ni mwanamke yupi anayemhitaji. Ni yule mama wa awali ambaye tumezaa naye, ambaye bado ni mkewe, anamrejea rasmi, aniambie.
Wewe yupi ambaye unamhitaji? Swali hili labda tukuulize wewe mzee.
Mimi nilipenda mtoto wangu arudi kwa yule mama aliyezaa naye, itakuwa ni vema zaidi, wakalea mtoto wao. Itakuwa ni vema zaidi. Ningefurahi hivyo. Ningefurahi sana. Yeah.
Haya bwana, haya ndio yalikuwa maoni ya mzee wetu hapa na kuhusiana na swala zima ambalo linaendelea, na tutafuatilia vyote, tutahoji wale ndugu zake, bibi mwenyewe, tujue kinachoendelea kinafuata nini, wani amemsamehe au imekuwaje, na kwa haya maneno aliyosema mzee, bibi akiyasikia itakuwaje? Basi tufuatilie. Wewe ambaye hujasubscribe, basi subscribe ili upate matukio yote ambayo tunaweka hapa. Kuna matukio mengi sana hapa ambayo yanaendelea kijamii, ambayo yanafundisha, yanaelimisha. Kuna watu wanapitia changamoto mbalimbali, mnaweza mkawasaidia na mkatatua changamoto zao. Ni hard movement, unajua kila mmoja anapitia movement ngumu sana. Wewe leo hii una enjoy, unafurahia maisha, unacheka, unafurahi, lakini kuna watu wanahuzunika, wanaumwa, wanapitia katika mambo magumu sana katika maisha. Unaweza ukatatua, Mungu pia anaweza akakufanyia njia pasipo njia.